Hapo. So mimi sina ubaya. Pastor, hubiri injili, kataa dhambi. Eh?
Kama wewe mwenyewe ungekuwa na ubaya na wewe ni mtu mkarimu, si ungemsaidia ungempandisha cheo bila kukufanyia hizo favors alikufanyia.
Hata siku hizi unaona unavaa hadi ragged, unavaa unatembea na ragged hivi.
Nani pastor?
Haukukuwa unatembea hivyo na wewe ni pastor.
So ndio nakuuliza ni makosa kuvaa hivi? Natembea uchi kweli?
Ha? Okay, mimi hata kutembea kinyasa usinijudge pia basi.
Ama hizi nguo hazivaliwi?
Amerarukiwa na nguo ama amerarukiwa na akili?
I think zote.
Yote. Juu akumbuki hadi makosa yake.
Sasa unajua wewe unaingililia makosa ya wenyewe na yako bado hujafagia.
Anataka kunipush mimi nikuwe mbaya, that mbaya. Mwenyewe umesahau pia uko na makosa.
Wenye afya wahitaji tabibu, maswali yangu yote umeyajibu.
Ai, this one is smoking fire. Frank Wendo has just released a new banger. Make sure umekimbia hapa hivi kwa comment section, umeclick the link, ninakupeleka pale, na ukishafika pale kwa Frank Wendo, make sure umefinya the subscribe button. Tufikishe this guy, this a talented man manzi, tufikishe at least 10K subscribers with an immediate effect. Alright, hapa hivi ni kwa Pastor Show, tukimbia pale kwa Frank Wendo to make sure tumefanya ile kitu. The link iko hapa hivi kwa comment section. Watu wangu, umbea umeanza sasa hivi. Banga!
Umeutuliza moyo.
My good people, welcome to this banger. Of course, this is Pastor Show. I'm your tea master. Of course, the juice is ready. Kila kitu kipo tayari. It's simping the juice. I welcome you all kwa hii show, and of course, I hope this one will be an interesting one. Eh? We are here just because we need a solution. We need a solution. I've just made all of you to meet. The only person who is lacking here, and I wish was here, ni Pius. But I've tried reaching to him all in vain. Simu yake hashiki. Simu yake hashiki. Alikuwa amekuinform na hata kuja. Mumeongea naye?
Hatujaongea naye bado. Hatujaongea naye.
Wewe mmezungumza.
Hatuongei na Pius.
Kwa nini?
Hakuna hivi hivi. Hata ni very rare mi kuongea na Pius.
Pius ni alikuja akatuambia at first kabisa, wewe na Muriuki mnaonekananga. Mnaonekananga. And one thing that is yenye inakuja kuconnect everything, eh? Pius alikuja akatuambia the last time alimuona ulikuwa kwa gari ya Muriuki. Leo umefika kwa gari ya Muriuki.
Juu nilikuwa nimetoka na MURIUKI kwa kazi. Akaniambia tukuje hivi. Juu namuita.
So how coincident is it?
Stano, nakwambia hizi ni stori za DJ Afro. Anaendanga kazi na kinyasa. Usiona mtu ameenda super na kinyasa.
Unaendanga super na kinyasa?
Umetoka mio, alikuwa miondoko huyu. Alikuwa miondoko.
Unaendanga super na kinyasa?
Unaendanga super na kinyasa?
Da? Hmm?
Na shida ni nini? Huwa naenda naye.
Kwa mnaenda kazi na kinyasa?
Wanaume hawaruhusiwi, lakini unajua mwanamke ni choice yake. Najua I'm not in position whereby pale nadili na watu over 500. So kaanza kuniambia niache vitu zangu, kwanza kuangalia wewe umevaaje, umevaaje. Sio kazi nimesomea mimi. So hiyo choice ya mwanamke.
Mbona na feel kama unatupanga?
Kwa njia gani? Kwa maana pale mimi sina muda ya kwanza kuambia umevaa. Hiyo si shule bana. I'm dealing with grown people, watu kama mabibi za wenyewe, mabwana za wenyewe. Unaweza kuambia mtu wewe toa hii kitu umevaa vibaya. Hiyo si shule. Hiyo sio kanisa. Hiyo ni kampuni. So mimi si katika hiyo position ya kwanza kuuliza mtu bora umevaa vibaya, bora umevaa short. Nakumbuka ni she's a lady. Yeye ni mwanamke, sababu anataka.
Stano, mimi nakwambia hiyo ni uongo. Juu Place yote yenye iko na official na kuna protocol, kuna head, kuna nini, kuna dressing code. Hii si uniform yake ya kazi.
So anakuanga na uniform.
Na wanavanga skirt, si dress, skirt.
Plus leo ni Monday. Plus leo ni Monday.
Leo ni Monday. Waya nikuulize, wewe unajua uniform juu ushaenda kwenye anafanya kazi. Hii ni uniform ya wasichana wa kazi.
Hakuna kitu kama hiyo.
So nyinyi kuna mnajua kwenye mmetoka.
Hiyo mnachezea akili nyinyi.
I know.
So mnataka kutuambia any woman mwenye anavaa short short akienda mahali aende kazi?
Hamna dressing code.
Na sasa
Nguo dress yake, t-shirt anafaa kuvaa blouse ya red, skirt ya black na viatu za black. Yeye amekuja na viatu za color white, amekuja na shorts
Ya white.
na amekuja amevaa sijui hiyo ingine sijui ni nini hiyo, sijui zinaitangwa sijui spaghetti zinaitwa nini. Kwa hiyo mgongo yake inakaa kijiko, kwa hiyo mgongo yake inakaa kijiko ya simiti.
Hatuko hapa kujudge.
Hiyo hii si dressing code ya kazi. It's not a dressing code. Kwa hivyo kuna kwenye wamepitia kabla wakuje hapa.
Unajua tunaongea sana na hatuja welcome Pastor Eric. Pastor Eric, you can sip the juice. Sip the juice.
Thank you so much, Bwana Stano.
Karibu sana.
I'm so grateful for this chance.
We are having a very wonderful talk today.
Yeah.
Because leo we have found the man, MURIUKI himself, and by good luck we also have Pauline. Sawa sawa. So MURIUKI, I know umemsikia msikia.
Yeah, nimesikia sana.
By good luck leo hata alipiga simu akakuja hapa. I just want the two of you guys to meet. MURIUKI, Pauline, do the introduction.
yes.
Maybe you can do the introduction.
I do feel when you are the right person for this whole thing. Kufanya the introduction. You can sip the sharubati. Feel free.
Pastor Eric, this is MURIUKI.
Onja sharubati kwanza.
Yeah. MURIUKI huyu anaitwa Pastor Eric.
How are you guys related?
Okay, before nipatane na Mo, nimekuwa a wife to Pastor Eric.
Hebu young lady, hebu rudi hapo kwanza. Hebu rudia tena, sijasikia mjua. Nilikuwa naangalia kitu imeanguka hapa ndani. Umesema aje?
Yeah, vile umesikia.
No, hebu rudia hapo mahali, maybe masikio yangu si mzuri.
Before nipatane na Mo, of which ni huyu hapa, nilikuwa a wife to Pastor Eric.
Young lady, uko na shida. Hapa sioni. Pastor,
Yes.
huyu ushaimuona mahali huyu kweli?
We, Pauline mwenye namjua sio Pauline ambaye naona siku hizi. Siku hizi mpaka anavaa shorts. Mama kanisa mwenyewe.
Ni alikuwa mke wako ama kwa sababu mko wa ndoa?
Mke wa ndoa. Miaka 6.
Bwana Stano, hapa kuna shida. Hapa kuna shida. Shida ndio hii. Mimi na mke wangu 25 years kwa ndoa, hakuna scandal yoyote. Uangalie mtoto wadogo ameelekea pastor, ametoka kwa pastor, leo nimekisiwa kwamba nilikuwa na yeye, sasa analeta maneno kwa teba kwamba tumelala na yeye kidogo kidogo, bwana bibi wa Moha. Kwani pastor, by the way, before we continue, nafaa muombee deliverance, nafaa kuwa na tubu, kwa maana this woman ni ule amelinganishwa kwa Biblia, anaitwa ule Delila mwenye alinioa Samsoni. Huyu mwanamke ako na tabia mbaya, ako na spirit mbaya. Pastor, before nikunywe, ngoja kidogo. Na pastor, mfanye deliverance.
Yes.
Huyu mama ako na ile pepo ya usharati. Wanaume wawili, mimi nilikuwa nataka kuakiusiwa, lakini wewe unasema alikuwa ni wako mke wa ndoa.
Hapa amezaa na watu wangapi? Maana huku wako na watu wawili. Wewe mko nao wangapi?
Hata sielewi kwa sababu hata mara ya kwanza nimesikia hapa Stano, si ni kama nimesikia walikuja na MURIUKI.
Walikuja na MURIUKI. Actually, they were very happy.
So ni kama mnakaa pamoja na yeye.
Wewe ni mtumishi wa Mungu?
Yeah.
Wewe ni pastor? Okay. Unajua Biblia inasema kwamba kuchukua bibi ya mtu ni dhambi.
Yeah, ni dhambi.
Itakuwaje leo unakubali ya kwamba without any proof ya kwamba mimi ninakaa na huyu msichana kwenye mmoja na hujajipata siku moja, hakuna siku. Uko na evidence ya kwamba tunaishi pamoja na yeye?
Sina evidence, but kulingana na vile nimefuata mambo yake, sijui kama naweza muamini kwa sasa.
Mlidivorce kwa njia gani?
Hatuja divorce hata.
Bwana Sano, kuna shida hapa. How comes mwanamke mmoja ameondokewa na mbili? Inawezekana kweli?
Inawezekana.
Mwanamke mmoja ameondokewa na mawili?
Ni kama hapa.
Hata si wawili, ni wanne. Ukiwa hapo ndani.
Wanne. My friend, nyamaza. Wewe nyamaza, wewe nyamaza. Wewe yangu utamalizia kwa nyumba huko. Wewe nyamaza. Hapa kuna shida. Amuone kwamba kuna shida. Na hii hudhutu kuna pasta. Na unajua pasta siku hizi, pasta ameacha bibi. Na are you married, pastor?
Yeah, I'm married.
Jambo la kwanza pia wewe, we need to look for another bishop for your deliverance. Au maandiko ina Biblia, mimi somangi Biblia. Mimi ni mtu wa biashara. Lakini wakati mwingine nilienda kanisani nikasikia pastor akasema kwamba mtu hafai kuoa mwanamke mwingine. Mnanipata vizuri? Kama ule alikuwa kwanza bado kumzima. This guy huyu pia yeye ni msharati.
Lakini nikuulize MURIUKI, wewe mwenyewe uko wapi?
So
Mimi ndio iko salama, ndio hii, ndio iko salama. Maisha iko sawa, mimi sina shida. Mimi ndio huyu. Hawa watu
Hauna shida na ulikujaje kufanya nini hapa kama haina shida?
nimekuja kukilia mambo yangu kwa media.
Na hiyo mambo ulijulia wapi?
Imekuwa imesambazwa kila mahali. Nikienda kwenye Instagram, nikienda kwenye WhatsApp, mambo imetembea kwa Twitter, mambo imemuruki. Yaani nimekuambia pale mwanzo. Mimi ni wale watu napigwa vita na watu. Huyu ni mwanabiashara mashuhuri. Hata pale penye niko pale kazini pale ni kama leisure, niko pale tu kwa sababu ya part time. Ndio umesikia wale wanipiga vita. Wakapost, wakapost, wakapost.
Wakitaka nini?
Yaani kuna mpenzi jamani, unijui tumetoka 25 years. Wanaharibu jina bwanako. So hawa watu wanataka kuharibu jina langu. They want to reap mahali pia hawajafanya nini? Hawajapanda. Na ni makosa ni huyu. Huyu anacheza wanaume wawili na kuniharibia jina.
Hapo makosa si mimi, makosa ni wewe.
Makosa yangu ni gani?
Makosa wewe mwenyewe unajua makosa yako.
Makosa ni gani?
alikushika akakupeleka kwake ama unataka kumaanisha nini?
Pasa una koti. Naona ni kama huyu pasa na koti. Pasa kuna suti zinakuanga. Baby girl,
Jibu swali kwanza, wachana mambo ya makoti hapa.
sikiza, azintoshi vizuri. Ile koti na ungemletea huyu ndio analysis. Ulishikwa ukapelekwa kwa nyumba ama ulifusiwa? Hiyo ni swali imetoka kule kwa aliyekuwa mume wako.
Wewe ndio ulinipeleka pahali
Wapi?
wapi na si unakujua.
Akateremsha bendera, kifuniko ya asali.
Akatingisha mti.
Haya, akachovya asali.
Mnakalio ndio mtoto huyu msichana mdogo, ndio mnapomfida maneno atashikwa na depression. So tafadhali mwende pole pole.
Kuna mambo na depression. Wewe ndio umenipatia ile, wewe ndio umenipatia ile depression kubwa.
Mnamfanya anakosa kufikiria. Jambo la kwanza, hata wewe kwanza pastor, tuko hapa kwa sababu nimekuwa Rwanda shughuli zangu za kazi, nikawa kasikia mahali pangu pa kazi imeharibika jina yangu kwa sababu mimi tunatembea na the young lady.
Sasa hii utaniita kimadharau the young lady.
Please, unaponivalisha
Unajua sasa umekuwa yaani unatumikia mtu ati sasa ndio mtu apate kitu.
please. Unajua nilikuwa naongea na pastor. We are this me, hata mwenye nimekaa 25 years kwa ndoa hajajibu naongea hivi. Mwenye alitoka na nyamaza. So please, wewe unakosa heshima.
Wewe pia unakosa heshima.
Heshima kwako already ishatoka. Heshima hakuna kabisa.
Don't mind. Ako na problem. Najua the husband anampush. Wakati nimekuwa katika shughuli za kazi, mahali pangu pa kazi kumeharibika sana. Jina yangu imeharibika, pastor. Oh, mara MURIUKI. Oh, MURIUKI. Na mimi ni mtu wa kusaidia watu. Nilisikia hata ile barua ileta kwa nyumba, ile kadi ya kuchangia mchango. Nitatuma my wife, sitakuja mwenyewe kwa maana kuna shughuli. Nataka ujenge kanisa kubwa pastor, hubirie watu. So nilikuwa nakwambia huyu msichana huyu, mimi naona mnamwekelea maneno. Wanaume wawili kama kidheri sahani moja itaweza kushinda wanaume saba kumaliza. Je, kidheri sahani moja 10 watamaliza?
Bwana MURIUKI, naona you are misquoting us na ni kama kuna misunderstanding, ni kama uelewi plot ya all this saga. So me and Pauline tumekuwa married for 6 years.
6 years.
For the last 2 years nimekuwa very busy, nimekuwa nikisoma for my master's degree in theology. Na pia nimekuwa, si unajua mambo ya ministry, I'm here, I'm there, so sijakuwa sana kwa familia, unaona?
Yeah.
But the little time nilikuwa napata nilikuwa nakuja kwa familia. So for the last 2 years ndio nimekuja kujua just a few weeks ago, ndio nimekuja kujua she was also married to Mo.
Nani kulaumiwa?
Okulaumiwa ni yeye kwa sababu nimemwamini kwa hiyo miaka yote tumekuwa tukiishi na yeye.
Hata si mimi peke yangu, hata pia wewe.
Nimemwamini sana sana sana.
Pastor, from the word go, anataka deliverance.
Yes.
Ako na roho ya ku. Na mimi kile mimi najua mzuri, mwanamke hawezi kuacha kama kuna shida, kuna problem upande wako, kuna problem upande huyu. Huyu msichana kuna mambo fulani. Kama nyinyi mliokuwa waume wake, kuna jambo fulani nyinyi hamtimizi kwa mtoto msichana huyu.
Wewe sasa unapatiana advice na kwako kumekulemea.
Kwangu uko sawa. I have no problem with my wife.
Hakuko sawa bado.
My darling, unataka kuniacha?
Hakuko sawa. Hakuko sawa.
Mama, tumetoka mbali na wewe.
Tumetoka mbali lakini wewe mwenyewe ujielewi.
Ah, hiyo.
Na usemi unasema uongo.
Now let me give these young ladies and young boys advice.
Hakuna advice unawapea juu hata yako mwenyewe imekulemea.
No, my girl, mke wangu, wewe mke wangu, wacha nikupatie advice. Kuna problem msichana anapitia mikononi mwenu. So mjaribu mrudi nyuma penye mliachia nguo mkaenda kuoga pale, mchukue nguo mvae, muone wapi. Wewe jiulize nilikosea wapi? Ama pastor, mwajiuliza kwamba mimi nimekosea wapi? Mrekebishe. In case mkipata another wife hapo mbele, The same same makosa irudie. Unaona, isirudie.
So I have a question.
Wewe uko wapi hapo kwanza?
No, yes.
Nikuulize, for example, bibi yako anafanya kazi mahali, anakuwa na uhusiano na bosi wake, ni wewe utakuwa umekosa ama ni yeye atakuwa amekosa?
Yes. Hapana. Inalingana uhusiano gani?
Uhusiano wa kimapenzi.
Sio kimapenzi, haiwezekani.
Yeah. Haiwezekani.
Haiwezekani.
So that is the case. Na yeye mwenyewe alitueleza akatuambia alikutana na wewe kimapenzi ndio apate promotion kwa kazi.
Pia mimi naweza ongea.
Na mimi mwenyewe hata nilikuwa nimemwambia asifanye kazi. Mimi hata nimekuja kujua juzi juzi ndio ameanza kufanya kazi. Sikujua.
Umekuwa too much busy. On top of that, okay, hizo support za nyumba huku kwa una support.
Yes.
Alafu pia tukiongezea, umekuwa ukinicheza bado na Michelle behind my back.
Nini umekuwa ukikosa kwa nyumba? Si nimekuwa nikilipa mtu wa kazi, nimekuwa nikifanya shopping. Nini ingine umekuwa ukitaka?
Okay, lakini umekuwa ukinicheza behind my back.
No.
So huwezi nipea that false accusation, mimi ndio niko na makosa. Pia wewe uko na makosa. Tujiangalie sisi wote, between me and you. Juu pia wewe uko na shida. Mimi pia nimekubali niko na shida.
So after kuongelelea hii maneno yote uliamua uendelee na MURIUKI kwa sababu nimesikia leo mmekuja naye pamoja.
Si ati niendelee na MURIUKI.
Si mmekuja naye pamoja.
MURIUKI nimekuwa naye kazini.
It means mmekuwa mkispend time together.
Mwezi, unajua the problem is here, hautaki kujua ama hamtaki kujua MURIUKI nimetoka naye kazini. Muko
Ni aje utakuwa accused na mtu fulani alafu mkuwe pamoja naye?
tu kuquote words, nimekuwa na MURIUKI sijui wapi penye hata ieleweki, hamna proof.
Anakuja mpaka anamfungulia mpaka gari.
Haya,
These two people ni kama wako married.
Hiyo gari ilikuwa imefungiwa ndani, so lazima ifungiwe nje.
Sitaki hata
Ilikuwa imewekewa child lock.
Mko accused na you are accused na bado mnakuja naye.
na mnakuja pamoja.
He is accused of having a sexual something together, you had a thing and you
No, alikuwa supposed
Sasa
still have the guts. Unaona? On TV walikuja like were they on camera?
alikuwa supposed ngoja.
Walionekana wakikuja?
Ungekuwa tu mzuri.
Tuliwaona wakikuja.
Haya, si basi dunia mzima inaendelea kujua who you are.
Aya, ungekuwa tu mzuri kama bwana ya mtu. Ungeniita, uniambie hebu kuja. Kuja twende mahali fulani. Mbona umchukue yeye?
hiyo muda sikuwa naye mke wangu.
Lakini yake ulikuwa nayo.
Sababu tulikuwa kazini sio. Sikizeni story from the word go, huyu msichana anasema ukweli.
Yake ulikuwa nayo.
Sikwenda kumtoa kwa nyumba.
Oh, anasema ukweli mlala naye.
Sikiza kwanza. Alisema kwamba tumetoka naye kazini. By the way, mimi niko na gari, sio sitembee kwa mguu. Natembea kwa mguu kwa nini? Nini nimekosa?
Ungenipigia simu.
Ama nichukue Uber? Sasa kwa sababu yeye ndiye tunaokelea mambo mimi na yeye. Singemwacha atembee kwa ama nichukue gari nyingine. Kwa sababu mimi ni mtu mkarimu, nikamwambia ingia hapa. Twende. Na nikambeba tukakuja. Kwani kumbe mtu haikina kitu ya maana hapo tumefanya kitu hapo.
Na ukarimu yako.
So mimi sina ubaya. Pastor, hubiri injili, kataa dhambi.
Kama wewe mwenyewe ungekuwa na ubaya na wewe ni mtu mkarimu, si ungemsaidia ungempandisha cheo bila kukufanyia hizo favors alikufanyia.
Hata wewe siku hizi unaona unavaa hadi ragged, unavaa unatembea na ragged hivi.
Nani pastor?
Haukukuwa unatembea hivyo na wewe ni pastor.
So ndio nakuuliza ni makosa kuvaa hivi? Natembea uchi kweli?
Ha? Okay, mimi hata kutembea kinyasa usinijudge pia basi.
Ama hizi nguo hazivaliwi?
Amerarukiwa na nguo ama amerarukiwa na akili.
I think zote.
Yote. Juu akumbuki hadi makosa yake.
Sasa unajua unaingililia makosa yenyewe na yako bado hujafagia.
Anataka kunipush mimi nikuwe mbaya, that mbaya. Mwenyewe umesahau pia uko na makosa.
Sikiza Pauline nikwambie. Si eti nasema mimi pia sina makosa. But hata wewe mwenyewe you know the plot yenye ilikuwa imepangwa.
As a pastor you have just to accept your problem. Unasema yes, kusema kweli Pauline, mi nilikuwa hivi na hivi na hivi. Ungekubali, lakini hujakubali. Hata afadhali mi nimekubali. Naweza hapa hata mbele ya Mungu niseme kweli, Mungu nisamee, mimi nilifanya ABCD.
Ni nini ambayo sikusema? Nini sikusema?
Ndio sasa shida unakuja unasema ulifanya, umefanya hivi, umeenda umefanya hivi. Na kitu yenye hata hujaprove kama ni ukweli, nimekuwa na MURIUKI pahali, hujaprove. Tumetoka direct kazini tukakuja. Hakuna place ingine tumepitia.
Lakini huyu wako ni proof, anasema nyinyi watu mnaishi pamoja.
Wachana na huyu huyu ako kusema lies hapa.
And it seems like hii story ni ukweli.
Mi hakuna kitu nimesema ya uongo ama kuongezea. Ninajua uko na yeye, uko na Mo, uko na huyu na uko na ule kijana.
We think unataka four?
4. Si ni 4 pamoja na huyo mwenye nani?
Huyo kijana mgani?
Huyo mwenye unasema Pius mwenye
Huyo Pius.
Uko na proof na yeye?
mnapanga. Ukweli niko na proof.
Sikiza nikuambie Pauline.
Ni kusema kila kitu saizi.
Huyu mwenyewe hata aseme uongo she will gain nothing.
Mi as long nimeshalipwa, nimelipwa.
Hakuna kitu atapata.
Mi nimelipwa, so kila kitu ishaharibika.
Hata aseme hiyo uongo yake, there is nothing you are going to gain.
So could it be, could it
Hata sita get, lakini kila mtu ajue mwanamke mganja uko na so ume break kwako kwote.
Ukweli. Ukweli. Bora umesema uongo nipate jina mbaya.
Stano,
We.
Hata paka mpaka wangu wa kwanza.
could it be huyu msichana ni she's insane, ni wazimu? Is that what you want to say? Unataka kusema huyu msichana ni wazimu?
Maybe anakaa.
Ni wazimu?
Juu ataanzaje kuniingizia maneno?
Ngoja, ngoja, wait. Okay. Kwa hivyo ni wazimu. Na ni wazimu na ni yeye amejivukisha barabara akakuja huko kote hadi hapa.
Wewe uko na maneno.
Mi kama singesema hizo vitu zote bwanako angejua kama unakuanga na mpango za kando hizi zote, angejua.
Alafu another thing. Huyu msichana umekuwa ukimdhulumu. Nimekuwa nikikupatia 15,000 ya kumlipa.
Ukweli.
Umekuwa ukimpatia 7,000. Ama pia hiyo anasema uongo.
Na si amekuwa akipata mshahara yake.
Umekuwa ukimpatia 7,000, ukweli ama uongo?
Amekuwa akipata mshahara yake, hivyo ndo tulisikizana.
Lakini si ukuwa unatumanishwa 15, ulikuwa unanipatia 7000.
So
Leo niko lucky juu nimepewa na ule mbaba wako at least amenipatia like 40K, unaona?
Tulisikizana na wewe. Tulisikizana na yeye aje?
Hiyo ni bonus yenye nimepata yenye singewahi pata. Hata ingepitia kwako maybe singepata hata shilingi.
Tulisikizana naye aje? Unajua uzuri yenye umefanyia mtu hata hiyo nayo mazuri. Atakutafuta mabaya mabaya mabaya, ama akusingizie maneno yenye Yenye haiko, of which hiyo ndio kitu yenye unafanya.
Mi hapana.
Unaendelea kunisingizia, kunisingizia, ukoroge, ongeza chumvi, ongeza Royco.
Sijakusingizia. Hao wote si nimewaleta. Hao wote si wamekuja wote. Hao wote si wamekuja. Kuna mtu mwenye nimekusinzia ati hujalala naye?
Uko na proof nimelala nao?
Eh. Hiyo yote.
Apart from Pastor Eric na Mo.
Wote.
Wewe mwenyewe unatuambia vizuri ulala na MURIUKI.
Na MURIUKI ulishasema kitambo.
Wewe mwenyewe na mdomo yako.
Niliapa na mdomo yangu, of which ilikuwa ukweli.
Mimi na swali moja kwa nyinyi wote. Wakati huyu msichana anaongea mambo yote, amuoni kama kuna kitu mahali inaendelea? Ako na uchungu ile pesa alikuwa anapewa 15,000 na anapewa shilingi 7,000. Amuoni kama kuna uchungu kwa hapo?
Uchungu ya nini?
Maana usikiza kwanza mke wangu, nizungumuze kwanza. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ndio hii. Mwanamke mmoja, wanaume wanne. Mimi huyu ameandikwa nini hapa Kenya mzima? Naye ameandika kuchunguza msichana. Hapo ameandika. So hiyo wakati alikuwa achunguza msichana, amelala na Moha, amelala na Pasa, amelala na mimi MURIUKI, sina sekretari kuna mwingine. Yeye wakati yeye alikuwa wapi?
Nilikuwa mfanyikazi wenu. Juu kote nilikuwa nikikuja kwako, huyo pia alikuwa anakuja kwa nyumba, huyu pia unaona nyinyi wote niliwajua.
Kwani nilikuwa nafanya hivi openly ukiona?
Open.
Ya, au kwa unafanya open lakini si nilikuwa unanipatia watoto unanipush na watoto hivi mnaenda kwa room kujifungia kwa room.
Wewe mbona unatetea Pauline?
No.
Na nani?
Na yeah,
Uko sure?
No, they are birds of the same
sure.
No.
Uko na maneno na
feather.
Si uko
They flock
mimi.
na maneno ni kitu open ni kusema
together always.
Nilikukosea?
Hapa.
haujanikosea lakini juu ya pesa zangu, venye uliniketisha na pesa zangu ndio imehappen ni niseme hizi vitu zote.
Oh wow. So ndio imehappen ukasema hizo vitu zote.
Yeah.
So hii
So.
Yeah.
hasira umebeba hadi uanze kunisingizia, si
Si hasira.
Ah ah.
ndio?
Hapana, hapana, hakuna.
Yeah.
Usijaribu kuongelelea Pauline hapa.
Baby girl, I'm just too no, na
Hakuna cha baby girl hapa.
Wewe ni kikaragosi, you know.
yakuwe.
Wewe pia uko kwa ndani ya mix na sijui ni kwa nini
Nyinyi wote ni vikaragosi and you're still suspects nyinyi wote wawili. Baba, kama uliramba uliramba.
unakubali, kubali tu.
Kama uliramba uliramba.
Sijawahi kula hiyo kitu.
Ulilamba. Ulichuna matunda. Ulichuna.
Ndio nimekuambia pale mwanzo kama nilikuwa nimechuna matunda ungepata.
Ulikula tamu uchungu.
Ungepata.
Ulilamba hivi wewe.
Okay, sawa, haya mambo yetu tunapata bwana sana tupata solution hapa. Na nataka uniambie, huyu alikuwa mke wa pastor, wameachana. The same same naniakisha kwamba nimelala na yeye. Haya. Pia huyu the husband anasema kwamba yeye alipata ujumbe bila na mke wake. Nilimpatia madaraka kazini ndio mimi nilale na yeye. So wamekaa chini wakaona kwamba mimi hakuna kitu na laki tu mwanamke ndio anipatie ndio nimpatie madaraka.
Wacha nikwambie, hakuna mtu mwenye anakuwekelea.
Nimeacha.
Huyo mwenye mlilala naye ndiye alisema.
Wewe sawa.
Hatukuwa.
Umeachana na mke wako na huyo ndio? Umeachana naye kabisa, ndio?
Sikiza nikuambie Bwana MURIUKI.
Nasikiza.
Najua everything inaenda na pace yake. Kama ni kuachana na Pauline ambaye amekuwa mke wangu wa ndoa, tumeoana naye kwa harusi for 6 years. Kama itafika mahali tutaachana na yeye na kama huo muda utafika ni sawa. But wacha still tungoje wakati wa Mungu na tungoje Mungu mwenyewe atende. If kama she is meant to be my wife, Mungu atamtengeneza na atamuonyesha mambo yake. Na kama she is not meant to be my wife, pia Mungu atafanya jambo lingine, either akuwe bibi yako ama ya Mungu.
Swali la mwisho, maanake ndio maana nitakwenda.
Yes.
Wakati MURIUKI huyu hapa kwa nimekaa hivi, mmesikia huruma za kwamba na bwana Moha kwamba mimi MURIUKI nimechukua msichana huyu nimelala na yeye. Inauma sana. Lakini wakati wewe pastor uliachana na mke wako mwenye mlifanya ndoa na yeye kwa halali kanisani, uliachana na yeye akachukuliwa na huyu, hii kumuuma. Lakini mimi nimechukua, mnaniwekelea kwamba nimechukua huyu bibi nimelala na yeye. Si hapa sio mnanipiga vita, mtaka pesa yangu ndio mtaka pesa yangu nyinyi mkafuta wa imani?
So let me make you understand.
Hata mimi niko after pesa yako.
No, my darling, no.
Hata mimi niko after pesa yako.
Hapana, bibi yangu nakupenda kuheshimu. Naongea hawa gold digger hawa.
Na mimi kama
So
Mwenye kulala na yeye, kulala na wewe ndiye
bibi, na mimi
before uanze kutamka matusi nisikize kwanza.
nasema. Wacha mambo ya mapesa hapa.
So let me tell you something.
Mnanikasirisha, pastor nikasirisha sana.
No, listen to me.
Nimekasirika sana.
Listen to me.
Jambo la kwanza, Pauline na Mo alikuja akaeleza hapa na kila mtu alisikia. Akaeleza hapa. Na kulingana vile alieleza, yeye hakuwa na makosa kwa sababu hakujua mtu anybody kama mimi, hakujua. Na alimchukua huyu kama bibi yake na akamchukua na mtoto mmoja na akamuaccept kama bibi yake. Yeye hakujua kama kuna mtu mwingine kama mimi. Na alieleza hapa, na hata yeye mwenyewe he was very bitter kujua huyu alikuwa ameolewa. Na unajua hiyo pia haikuwa makosa yake ama haikuwa makosa yangu.
Juu ningejua singefanya hivyo.
Makosa ilikuwa yake. Angejua
Hata wewe
Singemuoa.
Na mbona hukuniuliza?
angefanya hivyo. So the problem here is that unajua huyu ni bibi ya mtu na unatembea na yeye.
Ungeniuliza singekosa kukujibu.
Really?
Nilikwambia vijana hawana point. Pamoja na pastor naye ndiye amechanganyikiwa kabisa. Sababu wewe mbona niseme hivyo? Mbona pastor amechanganyikiwa ndugu yangu. Mbona niseme hivyo? Hawa watu unajua wananipiga vita. Kwa sababu ya nini? Wako after my money. Huyu msichana tukiangalia, she's a young lady by the way. Na mimi unajua mimi ni mzee. Mimi ni mtu niko na akili zangu timamu, niko na reason. Angalia vijana hawa vile. By the way, what are you doing for living by the pastor? Nama nikuhubiri kanisani.
Let me tell you.
Answer my question.
Don't start to mock me.
No, I mean that is a question.
Sikiza nikuambie.
You know, I'm a good.
No, sikiza nikuambie.
Yes, nimesikiza.
Unajua unakaa ni you are bragging so much. Wacha nikuambie hizi vitu ni Mungu anapeana. Na pia sisi umepewa na Mungu. Let me tell you the truth.
Hujajibu swali. My question to man of God.
Unajua siwezi simama hapa nianze kusema mimi nafanya hivi na hivi na hivi. That is bragging.
It's a question.
Hata mbele ya Mungu hiyo ni kubrag.
It's a question. Are you getting me, Mr. What are you doing for living? Ama ni kuhubiri?
Me, I do ministry and other things. Hata niko na biashara zangu. Mi ni mtu pia ni nafanya biashara.
Wewe.
Kwa hivyo si to brag sana, sijui you have money, you have money.
No.
People have money na wasemi.
No.
Na pia yote ni mali kutoka kwa Mungu.
Yeah, sijakataa.
So don't brag.
Sasa fanya hivi. Wewe ndio chanzo cha ndoa yako kuharibika. Kwa sababu ulienda out 2 years. Mimi jamani, kama kwangu nimetoka tu 2 months, nilikuwa nimeenda shughuli za nini? Mshaniwekelea huyu. Wewe ndio chanzo pastor ndio kuharibika huyu msichana.
Sio kukuwekelea, sikiza nikwambie. Unajua sisi
Wewe ndio umeambiwa. Wewe umeambiwa. Hujashuhudia.
Sio wewe mwenyewe amesema, mhusika mwenyewe amesema.
So
Amesema mwenyewe hata saa hii, for example tuende kwa koti. Yeye mwenyewe atasimama aseme ulinifanyia 1 2 3. Na yeye mwenyewe anasema, na hata yeye mwenyewe akisema hata ulalamiki because it is the truth.
Ameogopa kuchapwa na the husband.
No, no, no.
Sasa mwenyewe msichana kwa depression.
No.
Ndiye anaogopa. Lakini fanya hivi, unajua usiogope. I'm here. Hakuna nitakutaji.
Hiyo depression yenye niko nayo, umeenda kupima ukapata huyu msichana ako na depression.
Then why lying against me? Kwamba
I'm not lying, I'm not mad.
unaogopa the husband.
No, siogopi.
This guy hawezi kupeleka mahali. Ama unaogopa the nini ex husband.
Mali gani? Siogopi anything.
Then why lying about nini against me na mbele ya mke wangu? Wani mimi lala na wewe wapi? Ilikuwa when?
Unajua shida ni hutaki ku accept.
Ah, please.
Then because your wife knows, akufanye nini? Akusamee.
Mimi no.
Wewe kitu yenye ungefanya unge accept, then uombe msamaha to your wife, of which ita affect hadi watoto wako. Just omba msamaha to your wife, everything ikuwe sawa.
Msamaha unaombaka umekosa. Hapo nimekosa, nimekosa hapa. Sijaona kitu nimekosa hapa. Unless kama kuna
Sasa huyo alikuwa chura, alikuwa nieleze aje?
wewe tuambia.
Alikuwa hata sitaki kusema hiyo.
Lakini pia wewe uko na problem.
Asi problem unless kama umenipeleka kwa rehabilitation uka prove this lady has a problem.
The lady, the guy, sikiza. No. No, I'm getting, Mr. No, I'm getting some media agenda hapa ndani. This is pastor, the former husband kwa huyu msichana. Alikuwa anapeana 50,000 alipe mfanyakazi. Ndio nikisema kwamba msichana kwa after my money mwenyewe mimi ni mbaya. Anapea mfanyakazi 7,000, right? Hapo 100% ya kwamba inamaanisha kwamba huyu mwanamke ni mlaghai na ni mnyang'anyi, mwizi.
Ngoja, usione nimenyeshewa.
15,000,
And I paid 15,000 too.
you see? So
Usione nimenyeshewa alafu sasa ndio nataka ninyeshewe zaidi.
no, sikiza. Haya, no, sikiza. How much yenye ulikuwa unapewa kwa kufanya kazi, ulikuwa unafanya kazi na huyu?
7,000.
7,000. Sikiza Mr. Our boss.
Hivyo ndio tulielewana na yeye.
Sawa. Ulikuwa basi ulikuwa unapenda pesa ngapi?
15,000.
I think, are you getting? Baba, are you getting something? Ulikuwa unapenda pesa ngapi kwa Kwa your wife alipe mfanyakazi?
Nilikuwa nampatia 15,000 Kenya shillings.
15,000
Sio za Uganda.
Za Kenya.
Hivyo ndio tulielewana na yeye kutoka huko.
Thanks, sikiza. This is kama kuna police na sijui kama ndio siasa kwa area. This huyu ni mwizi, mnyang'anyi. Ndio muona yeye venye amelaghai hao wanaume wote, anataka kulaghai mfanyabiashara kama mimi, mtu mwenye kuna pesa kwangu nimetengeneza mapema, anataka kuja kuharibu ndoa yangu kwa sababu ya pesa. Unanipata? Mimi ukiuliza mke wangu, 25 years in marriage, nimesaidia watu wengi sana. Kama ni uongo, an example, nimetuma 40,000 kwa Nyari Uganda. Ziko kwa simu yake. Na kama ningefanya out of my presence ya bibi yangu wangesema namtaka. So huyu ni mwizi, huyu ni mnyang'anyi, amelaghai wanaume wote wawili na ule mwingine. Sasa mnasema hivyo na hata ule sijui alikuwa anapewa pesa ngapi. So 15,000, 15,000, 7,000 ngapi ameweka mfuko? Ukikumbuka vizuri sana, I gave this lady 50,000 aende atoe bwana yake. Bwana yake anasema kwamba hiyo pesa yeye ndiye aligharamia. Amoni kuna ukora hapa. So anakuja kuharibu ndoa yangu kwa sababu ya pesa zangu mbele ya mke wangu. Amoni kama kuna kitu hapa. Fikirieni wanaume, fikirieni. Mimi ni mtu kwa pesa zangu na niko na heshima kwangu. Mtu kama anapelekana wapi?
Si wewe ni mkarimu?
Pia wewe nitakana ukae tu chini ujifikirie.
Ngoja kidogo.
Yes.
I'm standing and watching Pastor Show. Let's wait in a bit. Wewe ulikuwa unatoa ngapi?
Last time nilitoa, nakumbuka first nilitoa 50,000.